Nashukuru kwa nafasi niliyopata kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wa haya madhabahu, the sent man of God upon this altar, Pastor Martin and your wife. Thank you so much for having me here. But also appreciate every one of you for supporting your man of God, even to be able to do what he is able to do. Yesterday we had a powerful celebration. I think we can still applaud God for what he was able to do to us yesterday. In the name of Jesus Christ. Hiyo makofi inakaa ina breakfast. Amen. Asanteni sana. Basi nashukuru kwa sababu kwa muda sijaweza kuwa hapa, na si kwa sababu tumekuwa maadui, bado sisi ni marafiki. Na nafikiria tunaenda mbali. Amen. Thank you Jesus. Asante sana. Kwa hivyo sasa ninataka tu tujibu swali rahisi, na swali ambalo tutajibu asubuhi ya leo ni swali tu ambalo kila mtu amewahi kujiuliza kwa maisha yake. Na nitaongea kidogo tu nikitumai kwamba tuko na wahuduma wengi ambao wamekaa hapa na tuko na pia washirika wa kanisa. Thank you. Oh, asante. Hiyo iko sawa. Nataka tushughulikie jambo linaitwa uchovu wa kiroho. Uchovu wa kiroho. Na nitatumia ndugu mmoja kwa Biblia ambaye alichoka sana. Na hakuchoka kwa sababu alikuwa ndugu mbaya. Lakini ukiangalia maisha yake huwa yanakufanya tu uulize maswali. Na Biblia inasema katika Matthew 11 verse 28 to 30, kwa wale hupenda kuandika, ninataka tufanye case study ya spiritual fatigue. Case moja tu. Nimekuwa na tabia kwa Biblia kusoma, kufanya kustudy the Bible case by case. Na imekuwa ni, sijaona ikiwa tabia mbaya, nimeona inanisaidia kuelewa ile kazi Bwana amenisaidia. I'm setting my weapons of business here. Thank you Jesus. Na kuna mtu anauliza, kwani mtu anaweza akachoka? Matthew 11:28 to 30 inasema, Come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in spirit, and lowly in heart. Okay, which version was that? That is in my hand. And you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Sasa Mungu anatufanyia invitation that we should come to him, all of us that are weary and burdened, because he is not intending to ashame us. His intention is to give us rest. Mungu hangetufanyia such an invitation kama hakujua tutachoka. Amen. Galatians chapter 6 confirms the same. And let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. Hiyo scripture ni ya kuconfirm ya kwamba majaribu ya kuchoka. Unajua ukipatwa na spiritual fatigue, unaachanga kufanya zile vitu umezoea kufanya kwa urahisi. Na huduma iko na watu wamechoka. Na hata huyo jirani mmekaa naye anaweza kuwa alichoka ni vile hajui. Lakini tunaposoma Biblia nafikiria atajielewa tu kama amechoka na nini ilifanya achoke, nini ilifanya haache kufanya kile alizoea kufanya, na ni kwa nini alituahidi mambo yenye kabisa tumeconfirm Afanyangi. Sijui kama tuko na watu kama hao kwa kanisa za pande hii. Hata kama sio hii church. Mimi nimeona watu kule kwetu. Watu wazuri. Wala wanajuanga kupromise. Mtumishi wa Bwana tuko pamoja. Baada ya muda mchache unagundua imekuwa kama Jubilee. Waliambiana tuko pamoja, tukagundua baadaye hawakuwa pamoja. Isaiah chapter 40 verse 29 to 31. I'm just reading scripture to confirm the Bible recognizes people can be fatigued. Isaiah 40, 29 to 31, the Bible says, can we read? Is it on that end? One to go. Uh-huh. He does what? Uh-huh. Continue. Even who? Faint and be who else? And the young man shall utterly fall. Uh-huh. But those who wait on the Lord, they shall renew their strength. What will happen? They will mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not be faint. Glory to Jesus. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. We are just confirming something. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Can we read? Verse 16. Sorry, verse 16. Verse 16. Therefore, day by, wow. Hebrews 12:13. Sorry for bulldozing with the scriptures, but you came to a spiritual school. This is our manual. Hebrews 12 verse 3. Says what? Verse 3. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. Ya mwisho, Psalms 42 verse 11. Psalms 42 verse 11. Na sasa tukifika hapo sasa we pick a case standing. Let's read. Only a half is reading. Is it even a half or a quarter? All of you who pay the school fees, please read. One to go. Why are you cast down, oh my soul? Why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him, the help of my countenance. Amen. So ninaongea kuhusu kuchoka kiroho kwa sababu tumeweza kuwa na watu katika huduma ambao mara nyingi huwa hatuwaelewi. Mtu alianza na sisi vizuri, tukaenda na yeye na tukamuhusisha kwa kazi za huduma, lakini aliwacha. Mara nyingi tunasema ni madhabahu, ni maroho ya kwao, ni maroho ya angani, is the spirit of the air, ni roho anayepigana na kanisa. Na nafikiria hayo yote ni marejeleo ya kujaribu kusuluhisha hiyo shida. Biblia inasema hivi, hata vijana huchoka. Kumaanisha ya kwamba if you base your argument, if you base your reference of your strength to age, to strength, to experience, the Bible shows you, even you can be weary. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu hutuvunja moyo sana kama watu ambaye tuliwatarajia kanisani wakichoka na hawasemi. Glory to Jesus. Tupatie Matthew chapter 26 verse 69, verse 33. Matthew 26 verse 33. Naomba tusome hiyo. Sasa nataka tufanye case study ya mtu mwenye alisema mambo na hakuyafanya, akaahidi sana lakini akageuka. Baadaye tunamsikia akimkana Yesu. Wangapi hapo umewahi kujiuliza mbona Peter alimkana Yesu? Sio kama umekuanga curious kama mimi.
Na mnajua Peter ni mmoja wale wanafunzi walikuwa karibu sana na Yesu. Sijui ni nani tunaweza refer naye kwa hii kanisa. Sijui nani Peter wa hii church. Wale hukaa karibu sana na wewe. Sitaki muwataje, lakini hata hii kanisa haiwezi kosa Peter. Hakuna kanisa inakosanga Peter, hakuna kanisa inakosanga Judasi, hakuna kanisa inakosanga Thomas. Yeah. Na hakuna kanisa inakosanga Philip. Philip yeye anakaa kwa ministry. Saa ile tu tunasikia akiongea na Yesu, anaambia Yesu nataka kuuliza swali moja tu peke yake na siulizi ingine. Wanakuanga na one unanswered question always. Hata ukimpea nafasi ya ongea kwa mkutano, kama pastor, swali moja pekee na siulizi mbili. Peter anasema nini? Peter answered and said to him, all are meant to do what? Because of I will never. Hey, Naomi, oh, anybody else anaweza akakukana, but don't try me. Hey, Jesus said to him, what did he say? Assuredly I say to you that this night, before the rooster crows, you will deny me three. Verse 35. Peter said to him, Ate, hey, Peter, even if I have to die with you. And the soul said, Hebu tupatie verse 69. Same chapter. Peter ameambia Yesu, unaona hii kanisa hii, hao wanaweza kukana lakini mimi hapana. Mpaka hata wao wakaona hakuna haja jina yao iharibike, wakasema hata sisi. Hebu acha tuone. Now Peter sat outside in the and a servant girl came to him saying, you also were with Jesus of Galilee. But he denied it before them all, saying, yani, forget about the person you're talking, even the subject. Wachana na content, the whole thing. Mi hata sielewi. Let's continue. And these are funny girls. The first girl, now the second girl, another girl saw him and said to those who were there, this fella also was with Jesus of. Continue. Mpaka sasa ikafika mahali sasa ni kiapo. I do not know the man. Unajua nimewaambia sielewi hiyo mambo mnaongea, but because you are emphasizing on specifics, let me also be specific. I don't know this man. Let's read. Hey, how many are with me? And a little later, those who stood by came up and said to Peter, surely you also are one of them. Kwa nini? Your speech betrays. Yani uko na content ya ministry. Huwezi kataa, hata ukikataa content inajitetea. Tuendelee. Then he began to do what? And the squire say, immediately, the rooster, and Peter remembered the word of Jesus, who had said to him, before the rooster crows. Sasa hata akilia, si bado amemkana Yesu. Unajua unaweza lia machozi baadaye. Inaitangwa afterthought. Ni machozi unalia lakini kazi imeisha. Ushaharibu mambo, umechoma picha. Shida moja tuko nayo na wahuduma na washirika na kondoo na followers. Number one, inaitwa shida ya overconfidence in your flesh. Nimekuja niwaambia watu wa Mungu, hakuna mtu wakati alikuja kanisani akajoin church au kupatwa na msisimko na ukaahidi mambo mengi. Mimi mama alitembea kwa kanisa yetu akaokoka weekend hii, In one month time alikuwa ameahidi ataninunulia Prado. Na siku hiyo kanisa yetu hakuna gari ilikuwa hapo. Nakwambia alisema hivyo kanisa yote ilisimama. Walipiga nduru, wakashangilia. Hata nyinyi mwenyewe nikaanza kujitrain kwa akili kuingia Prado. Mpaka nikaona inaruka mawe pande ya kwetu na huko. Mpaka nikasema ruska palakoza ta yakaya boza taya. Huyo mama hatukukaa naye miezi miwili. Aliondoka na akaenda. Na sasa bado wako na Prado yangu. Na ndio mkiniona sina Prado mjue. Kuna mama alipewa mzigo ya kunipatia Prado, lakini sasa ni mshirika wa kanisa ingine. Hata sijui kama ni mshirika maana alipotea. Alikuwa anauza bed sheets. Kaniambia ananunulia Prado. Sasa baadaye ndio nilikuja kufanya hesabu ya calculation ya bed sheet. Bed sheet moja ikileta 200 shillings profit. Na Prado ni ya kama 5 million hivi. 5 million. Kanjaribu kuhesabu divided by 200. Nikaona huyo mama anafaa kuuza 25,000 bed sheet. Bila kukula, bila kukunywa, bila kutoa sadaka, hiyo faida yote anapata inasimama na project ya Prado ya mtumishi. Hakuna mtu hapa uliahidi Mungu, kaambia Mungu vile umenileta kwa hii kanisa, mimi nanunua mbasi ya church. Unajua ni wakati uliona umefungua hardware, sasa umeuza simu moja simiti mifuko 100. Ukaona hapa niko na mkono wa Bwana, sasa nimeona Mungu. Watu wakiwa wachanga kwa imani, wakiwa wachanga kanisani, wanai mazoea. Hata unaweza ahidi kanisa wewe ndio unawanunulia plot. Hata unaweza waambia by the way niko na plot 5. Man of God niombee tu, nafikiria ni gani naweza nikakupatia. Mpaka pastor unaambia viongozi hakuna haja ya kununua plot. Kuna vile nimeona Mungu ni kama anataka kuna andanda Mungu anaguza. Hujui si kuguzwa, ni kuexcite kanisa. Na watu wengi tunafikiria ate kuna mahali tunaenda, ni vizuri tuassess tujue, is it overconfidence in their flesh ama it is their trust in God? Glory to Jesus. Tell your neighbor you can be wary. Mwambie usijiamini sana. The Bible calls us to trust in the Lord, not in our strength. Glory to the name of Jesus. Tulipokuwa tukioa tuliahidi wake wetu vitu mingi. Mingi sana. Yeah. Kama wangu alikuwa P1 teacher. Nikamwambia utafanya degree. Ndio ukue uingie kwa high school option. Uache hii mambo ya upolisi sasa uingie kuwa mwalimu. Ndio huo unaenda holiday ya mwezi wa 4 wa 8. Sasa baadaye mimi nimekuja kugundua hata hakufanya hiyo. Tulijipata nimempeleka kufanya counseling psychology. Amekaa kaa hapo, ameenda kufanya course nyingine ya medical. Lakini mnataka kuniambia kwani si ni mimi nilimwambia atafanya degree ya ualimu? Sasa ni vizuri mke wangu aniue saa hii. Nielewe tu nikiongea sio kila kitu nilikuwa naongea imani, ingine ni nguvu ya wanaume. Na si vizuri asinichukue vibaya. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu akiangalia nguvu yake, ukijipima unaonanga kama you can promise anything. Na wacha niwaambie, kutoka leo naomba maombi. Kama ningekuwa mshauri wa hii kanisa, watu wakituahidi vitu, we must check, is it their confidence on their flesh ama it is their trust in God? Usitufanye tuache kununua ambazo ukituambia utatununulia. Wacha hii tuchange hii ya mchango. Kristo tunaweza kuwa si vibaya, tunaweza amini kitu. I will say this. Overconfidence in our strength is a dangerous step in ministry. Sikiza, wana wa Israeli wameenda wakapigana na taifa moja kubwa sana, wakaipiga wakaimaliza, wakasema wacha nikwambie, vita hatushindwi. Walienda kupigana na kainchi kadogo kanaitwa Ai, kadogo. Kwa sababu ya overconfidence, they lost the battle to a weaker enemy than the stronger enemy ambaye walimshinda.
Kwa nini watu wanakuanga na overconfidence? For those who are writing. Number one, the previous success. If you forget it is God who helped you, you can imagine it is your strength. Unaweza ukatrust nguvu yako. The last success, hey, imefanya vijana wenye tuliona kama wamesimamia Mungu waondoke kwa Bwana karibu harusi ikiwa inakaribia. Hujaiona ndanda amesimamia Mungu mpaka anasema I swear, hata nikilala na mwanaume kwa nyumba yangu nimesimamia tabia yangu, mimi ni mtu stable. Uninya kama nyato karara mwaro baba nyombe mo uni I'm just a man of God. Uliza ndanda mwingine wa kwetu. Alituhubiria, alikuwa roho wa ndanda wakali, more fire. More fire. Alikuwa anasimama kwa ibada anatuambia hata mkitoka nitahubiria viti. Na siku moja watu wakatoka na ukweli akahubiria viti. Hujaiona ndanda makaa, my friend? Makaa. Sasa hivyo ndivyo walienda wakapendana na ndugu wanafundisha shule moja. Nafikiria niwape hiyo story hapa last time nilipokuwa hapa. Wakaenda ndugu amekomboa kanyumba next na yeye room nyingine. Mnajua hizi room zinakuanga na mlango hapa katikati. Yenye mumeaminiana, mwenye pande ile amefunga na pande hii pia umefunga. So you trust each other that umefunga pande hiyo na mimi nimefunga pande hii. Wakakaa. Sasa ndio anaanza kusikiza mwingine vile anapiga miayo huko, hey. Anamuuliza kwani umelala njaa? Hey, hata sijapika. Akaanza kumhurumia. Hivyo ndivyo alimhurumia, wakafanya mahesabu wakaona hakuna haja ya kupika ugali huku na kupika ugali huku. Afadhali tupike mahali pamoja, tutumie ngazi moja, we do what is called economies of scale. Hivyo ndio ndugu alihamia kwa ndanda, wanapika kwake leo, kesho wanapika kwa ndugu. Walipika hivyo, wakapika hivyo, wakaona hakuna haja ya kuharibu sufuria zote. Wacha tutumie sufuria za hapa, tupikiage hapa, nikimaliza mimi naenda kulala kwa danda. Wapendwa, alikuwa anajiamini, ile kujiamini kabisa. Mimi hata mwanaume akivua nguo mbele yangu nitasema Yesu ni Bwana. Ndugu aliingia, danda ako pale kwa kichani anapika. Ndugu alikaa kwa kiti ya 3 sita. Na hizi viti zinakuwa na majaribu sana. Ameenda akalala hapo akajinyoosha. Unajua ukiwa umelala unaanga tabia. Mwili inakaanga saa ingine vibaya tu. Amekaa hapo akakaa tu. Sasa ndanda vile amepika anachungulia. Hii. Akakula chakula kumaliza, sasa wanapatwa na ile kausingizi after kukula. Danda akalala pande hii, ndugu pande hii. Usingizi kaingia. Sasa huyu mwingine amenyoosha miguu na mwingine yake inakutania hapa na mwingine, wacha kunikanyanga. Wewe wacha kunifanyia hivyo. Mchezo ilianza hivyo. Ikaenda ikagonga saa 8 ya usiku. Ndugu aliamuka akachukua ndanda akampeleka kwa kitanda ndiye aende kulala kwake. Maana sasa utaacha rafiki yako avunjikie mgongo hapo kwa kiti. Akainua akapeleka. Kupeleka huko ndani akasikia hakuna haja ya kuenda, hata kwangu ni mbali. Ndanda ilibidi ajifiche miaka 3 mpaka mtoto akaota meno bila kutoka kwa nyumba, amefungiwa kama mtu ametahiri. Akitoka hapo alikuwa brown. Ameishi kwa nyumba. Maana ni mwinjilisti more fire, aliyeamini nguvu zake akajipata ameaibisha maisha yake. Nataka niseme hivi watu wa Mungu, hata ile ndoa imekuwa sawa for the last 15 years, you cannot trust your strength still. You can only trust in God. Previous success. Hey, wewe wacha. Unaona vile huduma imekaa vizuri? Mimi naomba kila mhuduma wa hii kanisa, please observe caution still. Hata kama umekuwa very faithful for the last 17 years, you still need to exercise caution. Number 2. Peter hakumkana Yesu kwa sababu alimchukia. Ya pili, alimkana kwa sababu ya kuacha kuomba. Matthew 26 verse 40. Hebu sikia vile aliwaambia. Matthew 26:40. Ni hiyo hiyo tu, rudi tu verse 40. Yesu anawaambia nini verse 40? Can we read? Then he came to the disciples and found them sleeping and said to Peter, what? Could you not watch with me 1 hour?
Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh. Let me show you something. When your flesh and your spirit are in agreement, huduma inakuanga rahisi. Until when the flesh cannot go beyond. Okay. Wangapi wanajua dhambi inaitwa dhambi inayofuata sadaka? Kuna hiyo dhambi. Nani umeiamua utatoa ngiri moja, alafu ukienda kuishika unaanza kuhubiriwa? Tiga ngiri yonthe kote na akili. Tiga mani. Mpaka unaona mtu anakuja anasema nitafutie change hapo, tafutie change. Tafutie change. Si ati alikuwa anakuja kutafuta change kanisani, ni mahubiri amepokea. Inaitwa dhambi ya sadaka. Uliza Kaini atakwambia. Hakuwa na mpango ati ya kuenda kuaibisha Mungu, ni masadaka tu aliokota hivi, agetikiria akakwena hii. Finally, ndugu amegeuka kuwa muuaji kwa sababu ya dhambi ya sadaka. Let me tell you something. Wakati roho na mwili vimekubaliana, you make a lot of vows. Wacha nikwambie Mungu, ukinipatia kazi Bwana, mshahara wa kwanza, wa kwanza. Wako unaweka heko kwanza, kwanza, wa kwanza, wa kwanza ni wako Jehova. That day the spirit and the flesh are in agreement before God ndio upate job. Ikipatikana, flesh inasema kumbuka rent, kumbuka ni vizuri kulipea mwili, unajua umeteseka sana bila kazi. Na sasa hata mwajiri wako akiona unastahili kuja job, si atashindwa? Kwani unakuanga lunatic or fanatic, either of the above. Lakini nyinyi naona mko innocent. Hiyo dhambi nyinyi hamjaikutana nayo ya sadaka. Unabeba ngiri 10 ukaigua ngoma ikura itangirie mani wa moja. Kwani pastor anajua unalipa pesa ngapi? Kwani is 9,000 a band figure? Anania na Safira, when the spirit and the flesh were in agreement, waliambiana ntanda. Mimi naona kama alikuwa maombi kwa nyumba. Huruku sabatoya. Nasikia dada, tupeane shamba kwa Mungu. Na wakapeleka. By the time warundi, nyama ikasema mbeje uchi onthe. Lakini roho bado inataka kupeleka. Lakini flesh inasema hapana. Ali, kwani nani alikuwa hapo mkiuza? Kwani Mungu haelewi? Kwani Mungu haoni vile uko mzimu? You know, at least you have tried. Na hiyo ndio dhambi hupata wale watu wanakuwa na mshahara kubwa kanisani. Wale mko na mshahara kubwa, haleluya. Hakuna wako na mshahara kubwa eh? Nani ameigundua hapa ukiwa na mshahara ngiri 10 kutoa tithe sio shinda? Lakini ukilipa 200 kwa county, tithe ni ngapi? Wanaambianga pastor awahesabie. Pastor ukethira ngiri 10 tithe ngiri a milioni imwe mbeca ing'ana. Unafikiria ni kushindwa kuhesabu? Ni flesh inakataa kushika calculator. Ngiri igana. Wacha nikwambie pastor, wakipata fungu la 10 kubwa kama hiyo, wanatafutanga pastor mwingine wa kuwawia. No ntuti matini ameona ngiri igana wenka mani. Kathuka moto bwana. So afadhali watafute another great preacher, hata mwenye alimbariki akiwa form 1. Ndiye agawe thate, atume thate na thate huko kwa sababu ai ari. Andi Pastor Martin anangiricia kwa gana buru. Ai tetiga mani. Ai. Dhambi ya sadaka. I want to show you something. How do you sustain your commitment before God?
It is by prayer. Hiyo commitment umefanya ya church, nitakuwa naosha church, naosha mpaka choo na mpaka kitchen. God bless you. Usipoombea hiyo maneno, shetani atakutoa kwa ligi. Okay. Hakuna watu tuliwachia kazi ya kanisa only kukuja Sunday tunakuta choo haikuoshwa. Alafu akikuuliza anakuambia man of God bokere nkiga guo uo uo. Teku guo uo uo. Ni vile tu aligundua kule antu wira abugeta tumiria ona utimwira na nuo thambagia kanisa. Sasa anashindwa. Kwani kuna minister popular, senior, greater than others? Andike tumia gokira kiga guo oh oh oh. I want to say this. Wahuduma kwa kanisa hutolewa kwa kazi when they are serving God and leading a prayerless life. Service to God is warfare. You sustain yourself in service of God through watching and pray. Na Yesu aliwaambia, ombeni. Usione vile mnaniambia ati master will be with you to the very end of the journey. Torke maburu. Kwanza hata ni Peter alituambia tukwambie hivyo. Huyu kiongozi wa hiyo ibada tunamsikia hakumkana Yesu mara moja, hata ni mara tatu. Mwenye alifanya wengine wakaambia Yesu, yes, we are together Father. Habari zenu kanisa. Uliza jirani, are you praying? Ama unaimba tu? Unajua ukiona unafanya ministry hapa, hakuna Mungu mwingine. Chunga utabaki na sauti. Chunga. Oh. Let me show you something. Unaweza kuwa preacher, hauna grace, lakini uko na sermon. Maana sermon you can prepare it like a teacher going to teach in class 8. Lakini ndio upate heavenly backup. You need to be watchful and prayerful. Na kanisa, wale watu unaona wamejitolea sana. Mimi nawaomba kanisa, ombeeni hao watu. Hata kama hawajiombei wenyewe, waongezee maombi yako. Ndio unasikia hata Roho anasema yeye ni intercessor wetu. Bwana asifiwe sana. Kwanza hao mnakujanga na uniform kanisani. Nyinyi mnafaa kuwa mnaombewa hata na watu tu carelessly. Maana nyinyi hata ku identify ni rahisi. Na shinda nyingi zinatoka hao watu wa uniform. Usher, worshiper, choir, kwani nani wengine wanavaa uniform, protocol. Hao kupiganishwa hivi. Puh! Unaona hivyo wamevaa mbanji hivyo. Tunaweza maliza ibada wako kimoja. Wacha venye waliangilia uniform. Hizo ni vitu unaweza kubaliana, lakini kukubaliana roho. Oh. Na changamoto ya huduma ni wakati wengine wako willing and obedient. Na kuna wengine wako obedient but not willing. They appear to be good. Nikahubiri zamani kwa kanisa ingine. Hapa inasaidia kweli? Kabisa. Sinaona mniangalia tu sasa. Nini mbaya? Haki mnakula? Mnaelewa kabisa? Wangapi wanajua shetani anaitangwa mwizi? Killer, destroyer. Unafikiria shetani akiona umekaa mzuri, unasifiwa kanisani, the next project ni kuiba. Ndio mnakakaa mnaanza kusikia, hey, kamware kara karaina kanisene, ngai karonerwa Githongo utuku, ngabarunga minyuma ya nyomba. Hey, angambio Pastor yasa akaigua kaua, nasema wewe msimama msichana, nimekuweka under discipline 6 months. Kanisa tunataka kanisa madhabahu ikuwe safi. Ni sawa. Lakini unakaa mama mwingine naye anaambiwa ameongeza mzee. Mnakaa mwingine naye anaambiwa anasumbua mzee yake. Hivyo kwaya yote kila mtu ako na kashifa na mbana yake. Yule ni mlevi, yule ni malaya, yule ako na wake wawili. Shetani anaweka kila mtu stika. Ka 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 ka. Final unasikia pastor anasema kuma na aru angatukuina ningwa. Anapokethera pastor na keyboard na mic. Hakuna Mungu mwingi. Na yeye mukikaka Na yeye anatafutiwa stika yake. Kinabii kinakujia hapa kinasema nimeota. Nimeota, nimeota. Nini? Ndiona pastor akuite. Acha nikwambie. Shetani alitaka kumaliza mchungaji mmoja, akaona hakuna njia ya kummaliza, maana ako na integrity. Shetani alisaidia dada mmoja. Alikuwa anaota sana. Akaota pastor akiwa amechomwa akiwa mwizi. Na akakuja akasema kanisani, wapendwa, itabidi tuombe mchungaji wetu. Ui. Ui. Unajua kuna mtu akianza kulia hivyo, wengine tu wanapokea anointing. Kai kai. Hata before aseme kai kai. Yaani wanangojea tu ordination. Dada alimaliza kusema hivyo. You know what happened? Hey. Akasema niliona pastor wetu anachomewa hapa sokoni na alichoma, tukajaribu kusaidia tukiwa washirika tukashindwa. Shetani sasa hiyo akipeana hiyo watu, huyu pastor haendi mbali, huyu atakufa anytime. Kanisa nusu walitoka. Nani anaweza kaa na mwenye anaenda kukufa hivi karibuni? Si unaanza kutafuta kanisa mapema? Ndio siku ya mazishi utoke kwa hiyo church ukuje kuattend mazishi ya your former pastor. Peter aliahidi Yesu lakini hakuomba. Na ndio mjue haombi. Yesu anaenda maombi na wao, badala waombe wako good night. I want to say this. When the ministry is flourishing, few people pray. When the church is recording results, tukahubiri, watu wakaokoka, tukanunua vyombo, tukapata shamba, hey, tukanunua gari, tukanunua, tukafanya. Few people, they stop praying and begin to celebrate. Can I say you something? Hiyo celebration mnafanya ni ya maombi ya last year. If you don't pray today, you have shut your celebrations for the next year. Can I say this? Maombi inanga break time. Ati tuko break. Hii, tumepumzika, tuko half time. Walifikiria Peter and James are too powerful, hawezi kushikwa. Act chapter 12. Mkubwa anasema tuliua James na watu wamefurahi. Shikeni hata Peter. Nimekuja niseme hivi leo. Sasa ni mahubiri gani nahubiri huku? God is calling KCF. Remain in prayer even when things are very well. Sustain your success in prayer. Number 3. Shinda ya tatu ilifanya Peter amgeuke Kristo ni kufuata kwa mbali. Luke 24 verse 54. Kufuata kwa mbali. Wangapi mnajua Peter angemkana Yesu kama alikuwa karibu? Shinda ni kuenda mbali. Nataka niwaambie hivi wapendwa, itabidi tuombee kanisa sana. Maana watu wengine wakati tumefanya uchaguzi na hawakuchaguliwa, hawakaangi karibu tena, wanaendanga mbali. Ibarayo kirete siarende kama tongerie. Lakini wenye wamechukua kiti, si walikuwa wanatende mkutano yako ukiwa chiarende? Sasa sababu umekuwa chiarende, sasa unagoma. Inaitwa following from far. Na pastor, watu wengine hawange kusengenya, ni vile tu wameanza kukaa mbali. Na mkiona very serious members wa kanisa wameanza kupotea kanisani, watatusengenya hivi karibuni. Wacha niwaambie, watatukana. Wataulizwa, nilisikia mlikuwa na kesha last month. Hey, ko ukakesha iki, yes aitekira. Ni pastor au nile? Kama kuna kitu ni aba arara kanisene. Ende turarara nawe. Ni vile tu ameanza kuwa na job town. Sasa afikangi siku hizi. So ile mshene yote mutasikia ni yeye ameianza. Maana ameenda kusema siri zetu.
Mimi ndio naambianga watu hivi. Hawa ndugu wachache hawa. Ukikatia msichana, fikiria tu siku ile anaweza kugeuka vile anaweza fanya. Muntu uramwira no oragire muntu anga wathithia. Ukeria umoni ora we security. Ni huyo jamaa. Wacha nikwambie, niche muthako nge ukwira weta wa karute, muthako ndamuthithirie nkingo. Keja kuona guko. Wacha nikwambie, hakuna mtu ataikuguza. Sawa sawa. Ngoja siku ile huyo msichana ataamua au muoi. The next thing utapata ni CID wamekukujia nyumbani. Mimi naambia watu hivi, unapoongea mambo ya watu, fikiria siku ile watakuwa mbali watasema nini. Ama hiyo sio spiritual point. Wewe peana siri zako, fikiria tu siku ile Peter ataketi pale mbali atasema nini. How many of you know if Peter was next to Jesus, hangemkana, angekuwa anamwangalia anastuka. Lakini alipotea advantage and distance. Bwana asifiwe. Wewe tafuta mpango ya kando. Na ushidaye kumwambia mambo yako yote. Ngoja siku ile atapata mpango wa kando mwingine more premier. Mnajua premier sponsors, premier. Mwenye anamwachia gari anamwambia, by the way, I wish you know how to drive. But anyway, I'll call my driver to drop you. Wewe unamkatia ukiwa na nduthi. Umeacha mke wako nyumbani, unaenda ukimwongelesha hapo kwa nduthi. Na amra umeunde mtu wa kanisa ukaja kwa nteto yu. Woro wa kanisa. Wewe wa Pastor Martin. Pastor Martin ni pastor wangu, lakini sitaki ajue hiyo mambo. Sawa. Ngoja siku ile anapatana na sponsor OCPD. Anabebwa na GK mpaka akipita polisi, polisi wanasema ndio atakuja aseme, akuja kwa ofisi ya pastor. Pastor, mimi nataka unisaidie. Kuna mzee wa hii church yako. Mzee wa hii church yako. Na pastor ni vile sitaki kuharibu mambo. Ni nini? Ndio unaonanga saa zingine wachungaji tunajua mambo mengi, tunaogopa kuongea. Maana kule ulienda ukafanya maneno Eldoret, tulipigiwa simu. Ni vile sasa hatuwezi ongea. Na ndio tukarato kurithagio hau. So ndio unaonanga tunakwambia wewe enda nyumbani mapema. Maana zile vitu ulifanya na mtu mkiwa karibu, mlipoachana alikuja kwa ofisi. Mimi naambianga vijana wangu church, hata usijaribu kucheza na msichana, ataniambia tu. Wanaendanga wakimaliza, okay, anakuja kwa ofisi. Ni nini? Man of God, nisamehe. Wanapiga magoti. Wanaomba toba yenye hata uwaongozi wao wenyewe wanajiongoza. Sasa ndiye akimaliza anakuambia ni yule ndugu anaitwa, unamuuliza mlifanya, unaona siku ile tulienda ile crusade ulikuwa umehubiri, mpaka unaanza kukumbuka kumbe ndiye alimubeba na nduthi jioni hiyo. Lakini mbona niliwakanya msiendanishe na mkakataliana? Acha niwachane na siasa mingi. Lakini point ni hii. The moment mtu wa hii huduma ataanza kuwa slow, hataki kutumika, withdrawn attitude, atatuongea, atatupiga, atatukana. Mimi naambiaga watu kanisani hivi, siasa ingine ya kanisa hata isikusumbue. Ni mtu aliondoka hapa alienda kutuongea negatively, ndiye justify kupotea kwake. Wewe pastor hujai kutwa na mshirika ametoka church nyingine anakwira ni pastor huwa atenoga na anto pastor huwa nkwira ndirajitwe nyate ja kundaitha. Mimi mmoja alikuja akaniambia ndamura kinyani ntiraitha Anthony. Bana sasa hizi nahubiri Githongo, mwenye ako mgonjwa saa hizi nimeenda kumuona. Na mlinichukua kutoka jana. Ende mshirika okora waje tu ataje tu. Ende ageta kanisa nenge na rua kwa ante mutaka ende te umako aria. Si ni ukweli? Inda ugera muntu akaja kumbiranga pastor okoro arakari mwiranga mara nyani ne unkario ou, wacha kunisumbua. Maana hizo kondoo ni kondoo mbaya.
Ukiona kondoo imetoka na mshene huko imetoka, hata hapa inaonyesha iko na gift. Mwisho. Ni ya mwisho ama ni ya ngapi? Sawa tu. Hebu tupatie 14 verse 54. 14:54. Mark 14:54. Mark. Number 4. When Peter conspired with enemies, but Peter followed him at a distance, right into the courtyard of the high priest, and he sat with the servants and warmed himself at the fire. Remember the high priest ndio wanapanga vile Yesu atauawa, lakini Peter hakumbuki hawa ni enemies wa huduma yao, ameenda kuota moto yao. I want to say this, wapendwa. The moment you join the wrong company, utatugeuka. Ukiona mtu wa huduma hii ameshikana na maadui wa hii church, basi ukathukaneke ndo ndo. Sio evangelism. Ameenda huko kutumia vitu vya maadui, kudanganywa na vitu vya maadui, kukana Kristo. Sema amen. Kuna siku moja mimi nilifanya hivi na sitarudia hiyo kitu tena. Kuna msichana mmoja alikuja akaniambia, Apostle, kuna kijana ananitaka hapa na simtaki. Nisaidie man of God. Mimi sitaki. Nikamwambia, kwani nini shida? Simtaki kabisa, simtaki, simtaki. Hilo nikamwambia nyewe wachana na yeye. Hiyo mtego sianguki tena. Ilikuwa 2010. Hey. Nikamwambia hiyo ndugu, ukiona Mungu anakukanya, uone usikii vile, achana na yeye kabisa. Akaniambia, As we speak, they are married. Na walifanya harusi kubwa. So niko hapo tu nikijiponya vidonda. Na nilimwambia man of God niombe, hata tuliomba. Baba, katika jina la Yesu tunasambaratisha hiyo urafiki. Yule mwanaume alitumia maadui wangu akawatuma kwa huyo msichana, akawaambia, Apostle Ben is wasting your time. He is not taking you anywhere. He is not even married. Si useme anakuoa. Sasa sababu anajua hatuoani, anajaribu kujustify kama hatuoani, mbona basi asikubali ndugu? So niko hapo. Lakini nilienda kuwatembelea wakiwa wameoana. Nikakula machungwa huko nikijaribu kujisamehe. Sasa mzee akienda ndio danda ananiangalianga na macho ya ananiambia. Na saizi namuonanga akisema kwa mitandao, my lovely husband. Sasa nani ako kwa giza? Ni mimi. Na ndio nilisema tena, mtu akiniletea msichana, mimi namuuliza umempenda? Umeomba? Ah. Ana sasa imagine uko hapo ukiwahubiria, halafu anauliza mzee wake, nijiambira ntigana nawe. Na mimi ndio wasinisengenya nakaanga nikitembea kwao. Nikunywe chai hapo. Sasa kwa sababu in my absence watanisengenya tu. Na mimi nilikuwa nimekuja kuomba support ya mao. Aki usifanye pastor wenu apate shida kama hiyo. Msimuingize hapo. Wewe kama hutaki mtu ni wewe hautaki. Usirikuruti pastor mumchukie pamoja. Maana mkigeuka hamtuambiangi. Mnakujanga nyota wawili kwa ofisi. Mpaka unaniambia man of God, surprise. Huyu surprise na huyu. Watu wa Mungu, mkiona mtu mmoja wetu hapa ameenda kuota moto kwa jirani, munjiandae, vita vinakuja. Glory to the name of Jesus. Nini ingine ilifanya Peter amgeuke Kristo?
Ni woga. Fear of men. Peter never wanted to lose his name. Hataki jina yake iharibike. Ati he was a supporter of a dying man. Hakutaka kupoteza heshima yake. Nataka niwaambie hivi kanisa, wale watu tutavuka na wao next level ya hii huduma, they must be fearless people. Maana hii huduma niwaambie itapigwa, itanenwa, lakini itaenda the next level. Mimi nawaambia hivi, kuna watu tulikuwa na wao church wakati kanisa ketu kalikuwa kanakaa vyenye kalikuwa kanakaa, pastor wenu anajua. Kalikuwa tu madhogodhanio hivyo. Tukaanza kuinukiwa. Watu walikuja wakagongewa na gari hapo nje. Watu walevi na pikipiki, vuuu, wakakufa. Watu soko mzima waliongea, hiyo ni kanisa ya Mailuminati. Ona vile wanatoa sacrifice nono. Maana wanaume wawili nao walikufia hapo. Tukasengenywa, tukasengenywa. Na wakaanza kusema hiyo kanisa ni kuisha inaisha. I tell you. Oi, nikafanya makosa nikanunua gari ya black. Huwa ntabwira eu ni embe ito ni mama uteke ukona ndene tega tega wone tega. Sawa nasimama kwa barabara tega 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 wone. Sasa ubaya nimeinunua wakati wa corona, inaraumira mbeca itara corona. Kanisa siingi. Indi arautire mbeca ku. Wapendwa, tukapigwa. Baadaye Mungu aliye mwaminifu, hey, ametubariki na shamba. By the way, simnikubali niwapee testimony. Kwa huo huo mji wenye tulipigwa tukainukiwa, baadaye Mungu ametupatia in our own town shamba eka 1.5. Wale walikuja kwa church yetu hapo. Sasa Mungu alitubariki na half an acre. Tumejenga kanisa hapo, your pastor is a witness. Tumejenga church hapo. Wale walituacha wakati huo wanarundingi pole pole, na hata ukisema wageni watusalimie, wao si wageni, ni founder members. But they come after the season of shame, season of pain, season of malice. When we win, they want to be part of the victory. Yeah, ni church yangu by the way, nilikuwa kati ya wale founders. Lakini wakati wa mateso uliondoka ukaenda. Baadaye ulipoona nyota tena imetokea, sasa ndio unakuwa one of us. Wacha niwaambie church, kuna watu watatuacha kikiumana. Na si kutuacha, they will hibernate. Ni ile tu ku kanisa yothira mani. Na wakiona hizi ni bakeja bakauga batwi actually pastor nwiji twambiririe nawe kutoka mbali. Lakini hatujakuwa nawe kwa safari, lakini enyewe tulianza na wewe mbali, lakini hatujakuja na wewe. Geukia jirani mwambie usishuke. Mwambie usitishwe. Oh yes. Na wengine hawatatuacha sababu ya kitu kingine, watatuacha tu waende waolewe ndio warudi wakiwa married. Nontu batumana sheria ici ya pastor. Weje counseling, weje angambio. So ibagurane riu beje na wiri ribwa 10,000. Man of God, nimekuja na huyu ni husband yangu. Nimekuja kusema I'm very sorry. Na hata tumekuja na offering. Unapigwa ki offering ya 30K hapo, sasa hiyo ndio hujalipa stima ya huduma. Mpaka wanakuingiza kwa majaribu ya utoto tu. Hiyo, ai, basi ngiribe bute. Ukionyeshwa hivi. Mpaka unaanza kukumbuka yule mama alikuja na mafuta expensive. Na Yesu akamkubali. Na sisi mkituletea sadaka tunakula. Maana tunakuranga sadaka. Toa kurombera toba. Na nduke joka furu memba kairi. Wakarakara waigua kuongera mukuru ungi ukaumira kairi. Kwanza na ndio ukagura ni wina Prado V8. Ande boke jokere inya man of God, in fact my new husband inya arambire V8 ni ogeta nayo crusade indi. Na riu ukethirwo turarombete Murungu atharime pastor na ngari nene manka bukona Murungu agucokia. Jameni, have you understood why people get fatigued? Hawaombi, Woga, kutafuta support system ya maadui na overconfidence with themselves. Finally, when people stop praying, they will start fighting us. Si Mungu atubariki. Si Mungu awabariki. Si Mungu awabariki. Hii kanisa hii tutakuwa na wewe next season. Hauondoki mapema. Uko hapa mpaka tumalize safari. I will put my trust in you. I will not trust my strength. I will not trust my knowledge. I will not trust my experience. But Father, I will remain in you, committed to the end of the journey. Pray for God to give you grace. Kanisa, ask the Lord to give you grace today. As we continue with the service, receive the grace of God. Receive the grace of God to overcome every turbulence, to overcome every situation. May you be found faithful. May you be found faithful even after the season of trial. The Bible says, don't be weary of doing good. But if we don't pray,